KASACO TV, we make it happen.
Yes, mambo vipi kama kawa, my name is official Roykan_255. Hapa ni hashtag ambayo tunabidi tuishi nayo mpaka mwaka unaisha, inaitwa maliza mwaka na mimi, maliza mwaka na KASACO TV, maliza mwaka na The White Classic. Leo nipo na miongoni mwa watu ambao waga na waheshimu sana kwenye maisha yangu, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa mpaka wewe umenifahamu. Ni watu ambao wameweka mchango wao, wameweka nafasi yao, wamewekeza muda pia mpaka wewe unanijua mimi bana. Kuna namna mchango wao una nafasi kubwa sana kwangu. Anaitwa mtu fulani hivi ambaye sidhani kama hata nina hadhi ya kumtambulisha, kwa sababu inabidi ajitambulishe mwenyewe. Mzee wangu, karibu sana kwenye show mzee wangu.
Oi. Asante.
Anaitwa Talinge.
Hey.
Majina yako kamili unaitwa nani kwanza?
Majina yangu kamili mimi naitwa Etabu Mnyenga.
Etabu. Talinge ilikujaje kwanza?
Talinge, kuna mshikaji wangu mmoja hivi ambaye tulikuwa tunaishi naye. Bahati mbaya kashatangulia mbele za haki.
Yeah.
Ndo alinipa hilo jina. Sanaa zetu hizi hizi. Ndo ananiita Talinge, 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 Talinge mpaka watu wote na nikafahamika kwa jina hilo.
Mara ya kwanza nakuita Talinge haikukukera labda?
Nilikuwa naona ni mbaya kwa sababu mara nyingi majina hayo nilikuwa siyataki. Nilikuwa nataka niwe naitwa vile vile nilivyopewa jina na wazazi wangu. Lakini kaja kutokea yeye utani wake zote akawa ananiita hivyo Talinge, Talinge, Talinge. Nikawa nachukia lakini nikaona mbona fresh.
Nimewahi kusikia zamani kuna watu walikuwa wanakuita Talenje. Talenje na Talinge vina uhusiano gani?
Ni jina moja ambalo linasomeka tofauti kutokana na lugha. Na maana Talinge wanaisoma kama Kiswahili, Talenje wanaisoma kama Ndio tofauti iliyo.
Kifaransa, yeah. Okay. Kwa hiyo lakini ni jina lile lile, yani Spelling ni zile zile.
lile lile.
Okay, safi. Unajua huyu ni miongoni mwa watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye career yangu mimi binafsi. Ndio maana ni miongoni mwa watu ambao waga nawaheshimu sana. Since day one tumekutana na nini mpaka leo ni miongoni mwa watu ambao tumekuwa na company, tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana na vitu kaa hizo. Naomba kwanza nikurudishe nyuma kidogo. Tulikuwa na marehemu Chidi White. Hukuwahi kufikiria labda kama na wewe unaweza kawa editor au cameraman kwa kipindi kile ambacho mlikuwa mnaishi naye?
Hapana. Sikuwahi kufikiri kitu kama hicho. Kwenye tulivyokuwa mimi naye ndio tulikuwa ni muziki.
Yeah.
Tukaanza mambo hayo, lakini kutokana tumeanza kipindi hicho hapa nyumbani kwetu mambo ya studio nini vilikuwa bado havipo. Kwa hiyo tulihangaika sana mpaka tukaanza kufanya muziki ambao wameimba watu wengine, tunaitolea mpaka clip video zinatoka. Kwa hiyo sikuwahi kufikiria kuwa DJ, ila yeye ndo alikuwa na ndoto hiyo, akasema hapana, kwa sababu mimi najua kutengeneza video nini, tunafanya hata video za nyimbo zingine mimi nazitengeneza. Lakini kwenye kufikiria kuwa producer nini hamna, sijawahi.
Ya, lakini ikawaje sasa yani mpaka ukaamua kuwa producer wa movie nini, ukawa mtayarishaji wa movie na vitu kaa hizo?
Hiyo hapo ndo ilikuwa ndoto yangu. Ndoto yangu namba moja kabisa ambayo nilikuwa nayo. Na yeye ndo alinipush zaidi na akaniambia bana, kwa sababu wewe unajua mpaka masuala ya kuandaa hadithi nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukae siku moja tutengeneze walau movie ionekane. Ehe, ndio ikafikia kweli na mimi nikaona sawa. Kwa sababu wewe unajua kuproduce nini sijui mambo ya kuedit movie kama hivyo. Na mimi najua kutengeneza hadithi zinatoka, tunazitengeneza. Tulikuwa tunafanya mpaka za audio, tunarekodi wenyewe.
Yeah.
Kona hapana, ngoja tuanzie kwenye hapo. Tukaanza movie tukaingia kwenye industry moja kwa moja.
Hiyo ni baada ya nyinyi kukutana nyinyi wawili. Kipindi ambacho bado uko solo, yani uko peke yako, labda wewe kama wewe, hukuwahi kuwa na ndoto za kufanya movie labda?
Kipindi bado nipo peke yangu nilikuwa na ndoto hiyo. Ila ndoto hiyo huwezi ukaikamilisha ukiwa peke yako.
Of course.
Ndio maana nikatafuta mshikaji wangu yule pale na tumekuwa wote pamoja. Kwa hiyo tulikuwa tunajuana huyu jamaa huyu bana. Kwanza yeye alikuwa mpaka fundi anatengeneza maredio.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo tulipokutana ndo akili ikaja kukaa pamoja tukasema tufanye kitu. Tukawa tumeanzia hapo.
Natamani uniambie movie ya kwanza wewe una shoot ilikuwa ni movie gani?
Movie ya kwanza mimi nimeshoot inaitwa Fitina.
Fitina. Kwa hiyo Fitina ndio ilikuwa movie ya kwanza. Kabla ya Fitina ilikuwa mna nyingine. Hem, nipe story kidogo ya Fitina, ilikuwaje yani mpaka Fitina ikafyatuliwa ikawa kama vile tulivyoiona?
Fitina ile bana, baada ya si kufanya mambo ya muziki muziki nilivyoongea hapo awali, kuna jamaa sasa akapenda kile tulichokifanya, akatuambia vipi masuala ya movie mnayaweza?
Tukasema tunaweza kweli, naweza mkanitengenezea story, na ikawa yeye mwenyewe akasema nina story yangu, mnaweza mkaipanga vipi na nitagharamia kila kitu ili movie itoke. Tukasema hapo ndo tunapotaka, hiyo ndio support ya kwanza. Tukamwambia bwana, tugeie hichi na hichi na hichi, story yako tuambie, tutaitengeneza sisi kama sisi mpaka movie kaje ikatoka. Ndio ilikuwa movie yangu ya kwanza nimeenda kushoot movie hiyo hapo.
Kwa ile ilikuwa nimebase kwenye true story ya, yani I mean true story ya maisha ya Lesa Chikumba.
Ya Lesa Chikumba.
Lesa Chikumba.
Ile pale imebase maisha yake.
Kwa mlikutana baada ya nyinyi kuwa mnafanya fanya vile viclip na vitu kaa hizo.
Yeah.
Okay. So, natamani uniambie umekuwaje kwa sababu tangu tumeanza kukutana mpaka leo sijawahi kukuulizaga hili swali. Malezi yako wewe yamekuwaje kama wewe?
Malezi yangu ni ya kawaida kwa sababu nimekulia hapa zaidi nyumbani hapa, tumezaliwa hapa, tumekulia hapa. Kwa hiyo malezi yangu na nilivyokuwa ni ya kawaida tu kama hapa tunapojua. Sijapitia kwamba niseme nimepitia shida nyingi sana, vitu kama hivyo. Shida zipo, ila nimekuwa kwenye malezi ya baba na mama. Kwa nimepitia ya kawaida tu.
Sawa. Ukisikia mtu anaambiwa hana mbele hana nyuma, wewe unaelewa nini? Yaani nini kinakuja kwenye akili yako chap kwani?
Unajua kuna muonekano wa mbele, na kuna muonekano wa nyuma.
Okay.
Yaani ukimuona mtu anaenda, utajua yule jamaa kanigeukia nyuma au ananigeukia mbele. Unaelewa, kwa sababu kuna utofauti wa mbele na nyuma. Kwa hiyo ukisema hana mbele hana nyuma, ina maana yeye akienda nyuma kama yupo mbele. Kama yani unajua kumuelewa, jamaa mimi simuelewagi bwana. Yaani hana mbele hana nyuma. Kwa kinakuwa kitu kama hicho.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wamewahi kumtafsiri Margizo hivyo kwamba hana mbele hana nyuma?
Hapana.
Okay. Mlikutana vipi na Margizo?
Margizo ni baada ya kufanya movie. Yeye pale ni manager wa movie ambaye alikuwa tayari ameshaanza ile kazi. Ila yeye alitutafuta baada ya kuona kazi yetu ambayo tulikuwa tumeiweka mtandaoni.
Yes, Bitangacha ile naikumbuka ya.
Facebook tumeposti posti, akaona mbona hivi viclip kama viko sawa. Kwa nini siongee na hawa jamaa? Akatutafuta. Tukawa tumeongea bwana. Sisi tukasema bwana, sisi hatuna management. Tunajitahidi kufanya kama hiyo imetoka ni sisi wenyewe. Kwa hiyo tukiungana kama utatusaidia fresh.
Okay.
Akatusaidia ndo tukaenda naye.
Ndo Bitangacha ikatoka ile By the way, Bitangacha ilikuwa ni moja kati ya movie ambazo zilisumbua.
Ikatoka.
Yaani mpaka kuna namna nilikuwa nikipitaga mtaani naambia acha ngenge.
Acha maneno.
Ile ilikusumbua kiasi gani labda kwa watu ambao wametuzunguka kwenye jamii yetu? Ilikupa pressure kiasi gani labda?
Kwenye ile movie bana, ngoja kwanza niitolee mpaka kofia, maana naiheshimu.
Of course ilikuwa moja kati ya movie kubwa sana.
Movie moja kubwa sana ambayo nafikiri kwa hapa ni movie ambayo nilipitia changamoto kubwa sana mpaka movie kuja kutoka vile, afu ina episode kama 12 hivi. Kwa hiyo ni movie ambayo nilipitia changamoto nyingi kwa sababu nilikuwa sina yoyote yule wa kunibeba. Nilikuwa najibeba mimi kama mimi. Kwa hiyo unapojua kipindi hicho masuala haya yalikuwa hayajakuwa.
Yeah, yalikuwa sio makubwa kiasi hichi.
Management zimekuja kuonekana baada ya kuona sasa watu wameanza kufanya kama tulivyofanya vile. Kwa kama ukifanya kitu ukijibeba wewe kama wewe na kipindi kile, kwa ni changamoto ambazo siwezi nikazielezea, ni nyingi.
Kweli yeah.
Ile movie ni movie ambayo naiheshimu sana.
Nakumbuka ilifika kipindi tunakaa location tunakula mpaka miogo nini.
Miogo yani, miogo mmoja tu anagawa.
Ili mradi movie ifanyike tu.
Movie
Ilikukosti kiasi gani ile movie?
Ile movie ilinikosti sana. Kwa sababu nilikuwa sina kifaa hata hichi cha production. Nilikuwa sina chochote. Na imeshutiwa, siwezi nikahesabu kama imeshutiwa kamera ngapi. Kuna kamera yani leo tukipata kamera tunaingia location.
Tunaingia, yeah.
No, tunafanya connection na jamaa mwingine, bana ile kamera yako tusaidia walau siku moja. Tukiipata tunakusanyana tena. Wasanii wa Njooni
njooni tena tufanye.
Kwa hiyo imeshutiwa na kamera hata sita movie moja.
Nakumbuka hata baada ile ya kamera ya Devi na nini, Margizo naye pia tukaja kupata nafasi ya kamera yake pia tukaendeleza na vitu kaa hizo. Changamoto zilikuwaje? Em niambie kitu ambacho wewe ulikichukulia kama changamoto kwanza kipindi tunashoot ile movie ya Bitangacha.
Changamoto pale hasa kubwa ilikuwa labda niseme kwa wasanii, kwa sababu wasanii pale walianza kuchoka kutokana na ugumu wa ile location, chakula, vitu kama hivyo, mara kamera chaja hamna, kamera ikizima, tukianza kushoot saa 1 mpaka saa 4 tunaenda kwanza tunatulia we. Kwa hiyo Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa, mpaka ikifika kesho tuite tena wasanii, mara wanakuja wawili
na mvua zile pia.
Yani kwa hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa, ndio maana ilichukua muda mwingi sana kuishoot. Wasanii wengine walikuwa wanakuja tu, bana tunafanya movie, mara nyingi tukifanyaga movie hapa hazitokagi, labda na yenyewe itakuwa kama hiyo.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa haswa haswa. Lakini tulijitahidi kupambana nao. Tukaita wasanii kidogo kidogo tukaimaliza mpaka ile movie yani ilikuwa haijaisha mpaka kuna watu walianza kuolewa, movie haijaisha.
Yeah, kweli nakumbuka kuna dada yangu pia aliolewa kabla ya
Aliolewa, movie haijaisha. Tukaja tukachange idea. Hivi kaolewa huyu, tulienda kumuomba kule alikolewa, akasema hapana, huyu kashaolewa, mambo yake yameisha.
Kashaolewa, haiwezekani, yeah.
Tukachange idea ya movie. Ikaenda.
Idea ile movie ilibadilika mara ngapi?
Ile pale hata mara nne kutokana na wasanii.
Mara nne.
Yaani kuna wasanii ambao walisafiri kwenye movie ile, unakuja kuangalia sasa kama iko hivi, ngoja tuchange idea hii, watu wataelewa.
Okay. To move kwenye next one. Baada ya hiyo nakumbuka kuna movie nyingine ambayo ilifanyika hapo kati. Unaweza ukaikumbuka ni movie gani?
Baada ya hiyo Baada ya hiyo tuliingia movie ambayo inaitwa Lokenjo.
Baada ya Bitangacha. Lokenjo. Lokenjo ni moja kati ya story ambazo zilifanyika. Nakumbuka aliyefanya Lokenjo alikuwa ni marehemu Tini pia.
Tini, yeah.
Lakini aliacha, ni ambayo Tini aliacha au ilikuwa ni
Aliacha, alichoacha ametengeneza trailer tu. Na hiyo trailer itengeneza baada ya wiki moja ndio akawa amefariki.
Yeah, kweli.
Yeah.
Mungu amrehemu.
Sana.
Baada ya trailer aliendeleza ile movie alikuwa ni nani?
Ambaye aliendeleza ile movie aliacha ameshoot kila kitu. Unajua mpaka atengeneze trailer ina maana kila kitu kilikuwa tayari. Alitengeneza kila kitu, shooting, kila kitu tulikuwa tumemaliza. Movie ambayo aliacha ambayo alikuwa hajamalizia kushoot ilikuwa inaitwa Njiki Chinachi.
Njiki.
Lakini ile pale alikuwa ameshaimaliza hiyo Lokenjo kila kitu. Ambaye alikuja kuiendeleza alikuwa producer mmoja ambaye anaishi Dar es Salaam anaitwa Bugi.
Bugi, yeah.
Bugi S Ngondo. Alikuja kuimaliza.
Ameshoot maneno ya kuambiwa.
Ameshoot maneno ya kuambiwa, movie nyingi sana.
Okay. Ikawaje sasa vipi? Unajua lugha ambayo imetumika kwenye ile movie ilikuwa ni Kibembe. How aliweza vipi kutembea na huu muondoko yani mpaka mwisho movie akaimaliza, yani ilikuwaje?
Yaani unajua ndio maana hapo namkumbukaga sana Tini kwa sababu Tini alikuwa ni shooter ambaye anaelewa ile kazi. Kwa sababu alikuwa kwanza na kipaji. Kwa sababu jamaa mwenyewe alivyokuja, alivyoona zile clip zilivoshutiwa, akasema kupitia shuti, yani zile scene zilivyo zilivyoshutiwa tu zile clip nitazielewa, japokuwa nitawaulizeni sehemu ndogo ndogo, lakini zilivyoshutiwa zenyewe zinaonyesha kabisa hii hapa ina maana huyu kajibu hichi. Kwa hiyo hakusumbuka sana kwa sababu na yeye ni mtaalamu.
Yeah, kweli. Kwa hiyo haikumpa shida labda kisa Kibembe labda na nini.
Alifanya tu vizuri. Ikiwa kuna sehemu ambayo labda kuna zile tumerudia rudia, ndo anauliza hii sasa hii clip ina maana kwenye hizi hapa nimeona kama zipo nne, ipi ambayo mlichukulia bora zaidi hapa ni hii. Kwa hiyo tunaanzia wapi hapa, kaanzia kusema neno gani? Yaani mnamwambia lile neno la mwanzo hapa kaanzia kusema hivi. Inaweza kaungwa hapa.
Okay. Kwenye Njiki tulidondoka na Ringo pale kati. Tulimpataje yule mzee wangu?
Yule mzee ni connection kutoka kwa Marigizo. Na sisi ndio tulikuwa na uhitaji nayo. Unajua ukiwa msanii lazima uwe na idea zako za kutaka kufanya kitu. Bana management yangu bana nataka unifanyie kitu. Nataka nimpate Ringo. Kweli basi mtafuteni. Kimpata niambie niongee naye kila kitu basi. Kaingia kwenye connection. Mara ya kwanza tulipigwa na waongo waongo wao. Lakini alikuwaga anawasiliana naye huyo jamaa ila hakufikisha mzigo.
Okay.
Kwa mwenyewe. Ibidi tuingie kati wenyewe mpaka akaja huko.
Okay. Ukipewa nafasi ya kumzungumzia Marigizo kwa machache, unaweza kumzungumzia kwa lipi?
Marigizo ni mtu mmoja ambaye hata kama sipo naye sasa hivi lakini namshukuru sana sana kwa sababu alinisogeza kutoka pale nilipokuwa. Akaniacha sehemu fulani na mimi nikawa tayari nipo kwenye industry ya sanaa hii. Kwa hiyo mtu ambaye naweza tu nikamshukuru, ni mtu mzuri, anafanya vizuri, anajitahidi kufanya ile kazi.
Baadaye alitusogeza kiasi fulani.
Alitusogeza kiasi fulani.
Yeah. Baada ya ile pale nafikiri tulifunga safari tukaenda Dar. Ukaondoka sasa na timu nzima yani.
Timu nzima.
Mkaenda kukutana na madirector tofauti tofauti. Nipe tofauti kwanza wa madirector wa hapa na hawa ambao uliwakuta huko.
Madirector wa kule Wana uzoefu sana na kazi ile. Kwanza wapo faster. Hawana utani mwingi ukiwa unacheza sini yako. Lakini hapa sijui ni vile kwa sababu tupo pamoja siku zote ndio hivyo, lakini kule hamna utani mwingi kwenye kushuti. Anaangalia leo tunashuti sini 20 ndio hizo.
Ndio hizo hizo inabidi ziishe.
Ziishe. Lakini hapa sometime mnaweza mkaenda location mkashuti sini 6. Kwa hiyo kule wana userious zaidi na utofauti na hapa, lakini vitu vingine hawana utofauti sana. Madirector tabia yao ni hiyo hiyo.
Ile ile.
Lakini wa kule kwa sababu ni kazi, mshamchukua bwana, tunafanya hapa location siku 6, inatakiwa siku 6.
Nataka unitajie wasanii watatu ambao ulikuwaga huna ndoto, yani labda kama unaweza kukutana nao lakini Marigizo akakufanya ukutane nao.
Nimekutana na Kingwendu, nimekutana na Ringo, nimekutana na Haji Adam, nimekutana na Kitunguu Maji, nishataja wanne, umeniambia watatu.
Umeongeza mmoja.
Nimeongeza mmoja.
Kuna movie ambayo mlitoka hapa mkaenda kufanya kule. Nafikiri kuna Kidude, yes. Kidude ndo ambayo mlifanya. Baada ya Kidude kuna movie nyingine ambayo pia ilifanya. Kidude iliwakusanyia wasanii wengi sana wa Dar es Salaam. Nataka unipe experience yako labda wasanii, tofauti ya wasanii wa kule na wa huku.
Tofauti ya wasanii wa huku na wa kule. Kama tulitoka huku kwenda kule ni kwa sababu kuwatafuta wasanii ambao ni wakubwa. Sisi ni wasanii ambao bado tunajitafuta wenyewe kidogo wana jina. Kwa hiyo utofauti upo mwingi. Wanafanya vizuri na walifanya vizuri kufikia mpaka pale walipo. Kwa hiyo kuna utofauti wa kufanya ile kazi wakiwa serious, kuchukulia kama kazi. Sometimes huku wasanii wengine anaweza akataka labda aonekane tu. Lakini kumbe kuna ambao wanajitafutia kwenye ile kazi. Ili yale afanye ile kazi. Ili familia iende afanye ile kazi. Kwa hiyo akicheza pale anajua kitu changu kikikubalika ndio hapo
familia inabidi sasa.
Peleka mkono kinywani. Kwa hiyo watu wanachukulia kama kazi, lakini mara nyingi wasanii wa huku ni tofauti, hawapo serious. Kijumla hapo serious.
Nakumbuka kuna kipindi ule kuniambia kwamba kuna kwenye ile movie umefanya mpaka na wanachuo. Ilikuwaje sasa mpaka kuwapata?
Wanachuo zile zilikuwa connection za wenyeji. Tuambia bana tunataka cast za aina hii hii hapa hii hapa. Wakatuambia basi poa, sisi ni wenyeji huku. Cast yoyote mzee nini fresh. Kutokana na story yenu inasemaje? Tukasema fresh, tukaangalia sini bana hapa tunataka Msisili. Sisili akapatikana. Hao wadada wanachuo wakapatikana, vijana wengine tukashirikiana. Kama ikawa imeenda.
Kongo to Tanzania.
KASACO TV, we make it happen.